Je, umeshawahi kujiuliza umeme unafikaje katika makazi yako? Umeme unafikaje katika viwanda vyetu kwa ajili ya kusukuma mashine kwa ajili ya shughuli zetu za kiuchumi? Ambatana na mimi leo ninavyoenda kukuonyesha ni jinsi gani ETDCO, kampuni tanzu ya shirika la umeme, inatekeleza shughuli zake katika kuhakikisha tunasafirisha umeme wa uhakika. Eneo hili nililosimama ni eneo la Mto Koga, mto ambao unajaza maji mengi sana pindi mvua zinaponyesha na unatuamisha maji. Eneo ambalo lina changamoto kidogo katika utekelezaji wa mradi, hususan mradi wa kusafirisha umeme. Na hivyo tumetoa kipaumbele katika kuhakikisha kilomita 20, 10 kutoka mkoa wa Tabora, 10 kuelekea mkoa wa Katavi unakamilishwa. Changamoto ni nyingi ambazo sisi kama kampuni tanzu ya shirika la umeme Tanzania ETDCO tunaendelea kukabiliana nazo. Kama ambavyo mnaona ni eneo la wanyamapori. Tuna pori ya Sikonge na pori ya Mpanda ambapo ina wanyama wengi wakali kama vile simba, kama vile tembo, lakini zote hizo haziturudishi nyuma katika kutekeleza majukumu yetu. Mbalimbali zinaendelea kuendelea katika mradi wetu wa Tabora Urambo wa umeme wa msongo wa 132 kV. Na leo katika mlima huu unaojulikana kwa jina la Ulima Kafuu tupo tunaendelea na shughuli mbalimbali. Changamoto ni nyingi, tumekutana na miamba mingi ambayo ni lazima tuipasue ili kuweza kuchimba mashimo, kusimika nguzo na kuendelea na kazi. Sambamba tumeweza kushuhudia tayari tupo katika hatua mbalimbali za mradi huu. Tunachimba mashimo kwenye miamba ili kuweza kusimika nguzo, lakini vile vile tunaendelea kuvuta nyaya kwa maana ya sasa kuweka zile nyaya ambazo ndipo umeme utasafiri kwa ajili ya kupeleka gridi ya taifa wilaya ya Urambo. Tupo katika kituo cha kupokea, kupooza na kusafirisha umeme cha Ipole unaosafirisha umeme wa gridi ya taifa kutoka mkoa wa Tabora kwenda mkoa wa Katavi. Na ETDCO tuna miradi ya aina mbili. Tuna mradi wa msongo wa umeme wa 132 kV wa Tabora Urambo na tuna mradi wa umeme wa msongo wa 132 kV wa Tabora Katavi. Na miradi hii inaenda sambamba. Na kama ambavyo umeona, mradi wa Tabora kwenda Urambo tayari umeshafika 77% na mradi wa kutoka Tabora kwenda Katavi tayari umeshafikia 75%. Na ninayo furaha kukuhakikishia ya kwamba kazi inaendelea na ETDCO tuko sambamba kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata umeme. Nipo katika kituo chetu cha kupokea na kupoza umeme cha Tabora mjini, kituo ambapo ndipo laini zetu mbili tunazozijenga za Tabora Urambo na Tabora Katavi zinapokea na kuanza kusafirisha umeme kwenda wilaya ya Urambo na kwenda mkoa wa Katavi. Na shughuli zinaendelea za uvutaji wa nyaya kuunganisha katika kituo hiki ambapo sasa ndipo tunaishi ile dhana yetu ya ETDCO ni suluhisho la ujenzi wa miundombinu ya kusafirisha na kusambaza huduma ya umeme.